Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ninakukaribisha katika darsa ya 5 ya kitabu chetu TA'LEEM AS-SIBYAAN AT-TAWHEED, Kuwafundisha Watoto Wadogo Tawheed. Na darsa ya mwisho tuliishia kipengele hiki. Kwa hivyo leo tunaendelea, ni kipengele ambacho tulisoma aya huku juu ambako ilikuwa inasema wa in ta'jab, ikiwa utashangaa ewe Muhammad, basi fa'jab qawluhum, basi ona ajabu juu ya kauli zao. Hiyo ndio aya ambayo tulikuwa tumesoma, ambako inakuja kumalizikia hapo kwamba watu washangaa, hivi tutakavyokuwa tumekufa, je, tutakapokuwa tumeoza tutakuja sisi tena kuwa katika umbile jingine jipya? Watu wakawa wanashangaa na malqiyama, na ndivyo makufaru walivyokuwa tabia zao. Kwa hivyo Allah anawaambia ni jambo ambalo kwake ni jepesi sana kwa Allah tabaraka taala. Kwa hivyo leo tunaendelea, asema fadhammat, imejumuisha. Fadhammat, basi imejumuisha au imefungamanisha. Nini hicho? Hadhihil ayati, hadhihil ayati. Fadhammat, imejumuisha au imefungamanisha. Hadhihil ayati, aya hizi, hizi, hadhihi kwa maana ya hizi, al ayati aya maana ni nyingi, kama sivyo hizi aya ambako tulikuwa tumezisoma juu ndizo ambazo zinatolewa maelezo hapa chini. Kwa hivyo fadhamat, zimefungamanisha, hadhihi alayati, hizi aya, bayanu ubainifu, bayanu ubainifu, ma bu'itha bihi nabiyu sallallahu alayhi wasallam, ma bu'itha bihi, kwa yale alotumwa kwayo nabii sallallahu alayhi wasallam. Fadhammat hadhihi alayat, basi imebainisha au imefungamanisha hizi aya, bayana ubainifu, ma bu'itha bihi nabiyu sallallahu alayhi wasallam, ma bu'itha bihi, wa yote bu'itha alotumwa kwayo nabiyu sallallahu alayhi wasallam, min ikhlasi alibadati lillah, min ikhlas, kwamba kutakasa, kutakasa alibada, ibada lillah, kwa ajili ya Allah tabaraka taala, wanahi na kukataza, wanahi na kukataza, an ibadati, kutokana na ibada, an ibadati, kutokana na ibada, ghairillah, kinyume na Allah tabaraka taala, kwa na ghairillah, zinazofanywa kinyume na Allah tabaraka wa taala. Wa qasri alibadati, wa qasri, qasri maana yake ni nini? Tunaposema kasri, kwa maana kukifungamanisha kitu kiwe ni kimoja tu, kwa maana kama yuwafanya kitendo fulani, basi kitendo hichi kama ni yuwamfanyia Allah, ni kwamba Allah peke yake ndio anayefanyiwa kitendo hicho, ndio maana ya kasri. Wa qasri al-ibada, na kutekeleza ibada au na kufanya ibada ala Allah, kwa ajili ya Allah peke yake, ndio maana ya kasri, kwa maana kufungamanisha al-ibada, ibada zako unazofanya ala Allah, kwa Allah tabaraka wa taala peke yake. Wa hadha, na hii, wa hadha, na hii, dinuhu, ndiyo dini yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alladhi, ambayo, daa nnasa, aliyowalingania watu au aliyowaitia watu, ilaihi, kuielekea dini hiyo. Wa hadha, na hii, dinuhu, ndiyo dini yake, alladhi, ambayo, daa nnasa, aliyowaitia watu, ilaihi, kuielekea. Wajahadahum, na akapigana nao, wajahadahum alaihi, na akapigana nao, alaihi, juu ya dini hiyo. Kama qala taala, kama alivyosema mtukufu, kama qala, alivyosema taala mtukufu, waqatiluhum, Waqatiluhum, na pigana nao, hata mpaka, la takuna, pasiwepo fitna na fitna, wayakuna, na iwe dinu, dini au mfumo, kulluhu lillah, wote ni wa Allah tabaraka wa taala, au na iwe dini yote ni ya Allah tabaraka wa taala. Al-Anfal, hii ni suratu Al-Anfal, Al-Anfal aya nambari 39. Wal fitnatu, na fitna, aya hii imetaja la takuna fitna, mpaka pasiwepo na fitna. Wal fitna, na fitna maana yake katika aya hii ashirku ni shirki, ashirku ni shirki. Ndugu yangu, ikiwa unapata faida ndani ya darasa hizi, usisahau kusubscribe, ni muhimu sana, ili darasa zingine zinapokuwa zinatoka zisiweze kukupita. Tuendelee inshallah. Asema waqad, kwa yakini, ba'atha Allahu, amemtuma Allah tabaraka taala. Amemtuma nani? Kwa maana amemtuma Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ala rasi, juu ya pale ambapo, ala, juu ya pale ambako, rasi, alipotimiza, yani rasi kwa maana alipotimiza Rasulullah, alipofikia Rasulullah arobaina sanata, arobaina kwa maana 40, sanata miaka, kwa hivyo arobaina sanatan, miaka 40. Kwa hivyo waqad, kwa yakini, ba'atha Allah, amemtuma Allah, ba'atha Allah, amemtuma Allah Rasulullah, ala, juu ya pale ambapo rasi alipofikia au alipotimiza arobaina sanatan, miaka 40. Fadaa nnasa, fadaa nnasa, basi akawaita watu, ila likhlasi, kwenye kutakasa ibada, ila likhlasi, kwenye ikhlasi, kwa maana ya kutakasa ibada kwa ajili ya Allah, watarki, na kuacha, watarki, na kuacha, ibadata, ibadati, ibada, masiwa Allah, zisizokuwa au zisizofanywa kwa ajili ya Allah tabaraka taala, masiwa Allahi, zisizofanywa, masiwa Allah, zinazofanywa kinyume na kufanywa Allah tabaraka taala. Kwa hivyo fadaa nnas, basi akawaita watu, ila likhlasi, katika ikhlasi, wa tarki, na kuacha, ibadati, ibada, masiwa Allah, zisizofanywa kwa ajili ya Allah tabaraka taala. Nahwan, yalimchukua mambo haya, nahwan, lilimchukua jambo hili, min ashri sinina, sinina kwa maana miaka, ashri miaka 10. Kwa hivyo min ashri sinina, miaka 10. Thumma, kesha, urija bihi, akapandishwa, ila samai, mbinguni. Wafuridha, na akafaradhishiwa, alaihi, juu yake, salawatul khams, swala tano, salawatul khams, swala tano. Min ghairi, pasipo, min ghairi, pasipo, wasitatin, wasitatin kwa maana ya mtu wa kati na kati, baina yake yeye na Allah tabaraka taala. Kwa maana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alipopandishwa mbinguni akafaradhishiwa swala tano. Wakati anafaradhishiwa swala tano hakukuwa na yeyote kati yake yeye na Allah, kwa maana alikuwa yeye na Allah peke yake. Ndio maana min ghairi, pasipo, wasitatin, na mtu yeyote yule, wasitatin wakaati, kwa maana wakati na kati, bainahu, baina yake, wa baina Allah, na baina ya Allah taala mtukufu, fi, katika, dhalika, jambo hilo. Thumma, kesha, umira, akaamrishwa, baada dhalika, baada ya jambo hilo, bilhijra, kufanya hijra, kwa maana ya kuhama. Fahajaru, basi akahama, ila almadina, ila kwenda almadina, Madina, ila almadina, akahama kuelekea Madina.
Wa umira, na akaamrishwa, wa umira, na akaamrishwa, bil jihadi, na akaamrishwa jihadi, kupigana jihadi. Fajahada, basi akapigana jihadi, fillahi, katika njia ya Allah au kwa ajili ya Allah, haqa haqi jihadin, ya kupigana jihadi. Au fajahada, na akafanya juhudi, fillahi, kwa ajili ya Allah au katika njia ya Allah, haqa jihadan, haki ya kufanya juhudi, walakini hii ni jihadi. Fajahada, na akapigana jihadi Rasulullah, haq fillahi, katika njia ya Allah, haqa jihadin, haki ya kupigana jihadi. Nahwan, yalimchukua mambo hayo, min ashri sinina, miaka 10 pia, min ashri sinina, miaka 10, hatta mpaka, hatta mpaka, dakhala, walipoingia, dakhala, walipoingia, annasa, watu, fi dini la, katika dini ya Allah, afwajan, makundi kwa makundi. Falamma, falamma, basi hapa ni pindi ambapo, falamma, basi hii ni pindi ambapo, tammat, alipotimiza Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, thalathun wa sittuna sanatan, miaka 63. Wa akmala Allah, na akaikamilisha Allah tabaraka wa taala, dina, dini hii. Wa akmala Allah, na akakamilisha Allah taala mtukufu, dina, dini hii. Kwa hivyo Rasulullah alipotimiza miaka 63 na Allah akaitimiliza dini hii, asema wabalagha, na akafikisha, wabalagha, na amefikisha Rasulullah, albalagho, ujumbe, wabalagha albalagh, wabalagha, na amefikisha, albalagh, ujumbe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, min ikhbari llahi, kuhusu taarifa za Allah tabaraka wa taala, au kuhusu habari za Allah tabaraka wa taala. Aona min ikhbari llah, kuhusu habari za Allah au taarifa za Allah taala mtukufu, lahu, yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambazo alifunuliwa wahai. Ye lahu inamrudia Rasulullah, kwa maana lahu min ikhbarillah, anasema wabalagha, na amefikisha, albalagh, ujumbe, min ikhbarillah, kuhusu habari za Allah au taarifa za Allah taala mtukufu, lahu, yeye Rasulullah, ambazo amefunuliwa wahai na Allah tabaraka taala, ma wa mambo yote, indahu, yaliyoko kwa Allah tabaraka taala au aliyokuwa na Allah tabaraka taala, ma indahu, wa mambo yote, indahu, aliyokuwa na Allah tabaraka taala au yaliyokuwa mbele yake Allah tabaraka taala. Wa biqabidhihi, wa biqabidhihi, na kumchukua kwake Allah tabaraka taala roho Rasulullah. Wa biqabidhihi, wa biqabidhihi, hili neno limetokana na neno qabadha, limetokana na neno tunasema qabadha, ama sivyo? Qabadha, qabadha maana yake tunasema ni kutoa roho au yes, ni kuchukua kitu. Qabadha katika wakati ambao tunasema fi'lu almadhi, wakati ambao umepita tunasema qabadha, ndio hivyo, alichukua. Wakati ambao uliopo tutasema yaqbidhu, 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 kwa maana anafanya nini? Anachukua. Kwa hivyo hili neno sasa hapa anasema wa biqabidhihi, na kumchukua kwake Allah tabaraka taala ruh Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema salawatullah, rehma za Allah, alaihi, zio juu yake, wasalamuhu, na amani. Hapo tutakuwa tumeelewana vizuri. Wa biqabidhihi, kwa maana hapa sasa inazungumzia kufa kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha kamilisha ujumbe wote ambao Allah tabaraka taala alitaka kuwafikishia watu. Kwa hivyo akafariki Rasulullah. Sasa akasema wabiqabidhihi, baada ya hapo sasa mambo hayo yote, wabiqabidhihi, na kumchukua kwake roho Allah tabaraka taala Rasulullah, kwa maana imetokana na neno qabadha, kuchukua roho. Kwa hivyo wabiqabidhihi, na kuchukua kwake Allah tabaraka taala roho ya Rasulullah. Kwa hivyo tutasema salawatullah, rehma za Allah, alaihi, zio juu yake, wasalamuhu, na amani.
Kwa maelezo hayo nitakuwa nimeeleweka kipi msamiati huu wa biqabidhihi. Asema wa awalu, na wa mwanzo, wa awalu rusuli, na wa mwanzo katika mitume, wa awalu rusulu, wa awalu, na wa mwanzo arrusulu, wa mitume au katika mitume ni Nuhu, ni mtume Nuh alayhi salam. Wa akhiruhum, na wa mwisho wao Muhammad, ni Muhammad sallallahu, rehma za Allah, alayhi, ziwe juu yake, wa alihi, na familia zake au jamaa zake, wasallam, na amani. Kama qala taala, kama alivyosema Allah taala mtukufu, inna, kwa hakika, auhaina, tulikuteremshia sisi wahai, ilaika, kwako wewe, kama auhaina, kama tulivyoteremsha wahai, ila Nuhi, kwa Nuhu alayhi salam, wanabiyina, na manabii, min ba'dihi, wa baada yake au waliofuata baada yake. Waqala taala, na amesema mtukufu, wama Muhammadun, na kuwa Muhammad, illa rasulun, isipokuwa ni mtume wa Allah tabaraka taala. Waqala taala, na amesema mtukufu, ma kana Muhammadun, ma kana Muhammadun, na kuwa Muhammad, aba, baba, ahadun, wa yeyote, min rijalikum, ya waume zenu, walakin, lakini, rasulallah, ni mtume wa Allah, wa khatama nabiyina, wa khatama, na mwisho, khatama kwa maana ya mwisho, wa khatama nabiyina, na mwisho, nabiyina, wa mitume. Wa kana Allah, na amekuwa Allah, bikulli, kwa kila, shay'in, kitu, bikulli shay'in, kwa kila kitu, aliman, ni mjuzi, aliman, ni mjuzi. Hii ni Suratul Ahzab aya nambari 40. Kwa darasa hii inshallah leo tutaishia hapa. Allah akiafikisha inshallah tutaendelea kutoka hapa darasa nyingine. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.